Tutakulipua. Na ndege ikapinduliwa, hakulandi. Museveni pia ameshajua Kenya ni kubaya, watu wanauguliwa kwa nyumba wanapotea. Nao mapasta ni mikora, mijambazi. Hii mipasta ni mikora, ndio ameharibu hii nchi yetu ya Kenya. Wakina Ole Sapit na nyororo kwa shingo. Kumbafu wewe, kumbafu Ole Sapit. Wewe ndio ulisema Ruto ametoka kwa Mungu, tena unasema Ruto ni mbaya. Ole Sapit, kumbafu wewe. Wewe ndio mkora namba 1 hii Kenya. Kumbafu Ole Sapit. Kuna watu wengine Mungu anafaa nyonge kama wakina Ole Sapit. Hakuna kitu anatusaidia hii Kenya. Mapasta wote walienda State House, wote ni kimikora. Majambazi ndio waliitwa State House. Pasta ni hapa chini. So Mr. Speaker, tunataka tuambie Kenya saa hii, hata afadhali mwenye ako jela anakula chakula ya free, anunui unga. Ukiwa huku nje ni shida, mtoto analia, bibi analia, mama analia nyumbani. Utashughulikia bibi ama mtoto ama mama ushago, na kazi yenyewe hauna, na nyumbani wanajua mtoto ako Nairobi, ako kwa kazi, na kazi yenyewe ni ya kubahatisha kama ya mjengo. Hata Ruto tangu aingie mjengo hakuna, hakuna mjengo, amechukua zote. Na ukitaka kujua Ruto ni mkora, ukitaka kujua, and sorry to say this, ukitaka kujua hawa Wanandi wanacheza na akili yetu hapa, anza kuhesabu Wanandi wako wangapi, utapata pengine Wanandi wawili, wote wanakaa ushago. Hapa Nairobi ni ya Mkamba, Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkikuyu, ndio wanarani hii Nairobi. Lakini hiyo Ruto hataki kujua, anasema Mukuru kwa Reuben ni palace. Bwana, watu si wajinga bwana, watu wako na very wise hapa. So Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba Kenya ni yetu, Kenya ni yetu sisi wote, Kenya ni yetu sisi wote. But mambo ya dialogue haijakuwa mara ya kwanza watu kuitisha dialogue. Mambo ya dialogue ndio imefelisha maendeleo ya nchi yetu ya Kenya. Tunaitishwa dialogue, wanaenda wanakunywa chai na mandazi, wanatoka na ripoti mbaya na akaunti zao zimejaa. Je, akaunti ya mwananchi iko na nini? Wewe uko na nini? Gen Z, don't allow dialogue. Kama Ruto hawezi punguza uchumi, yeye ameamua maandamano ikuwe na watu wakufe wenye wanakufa. Basi hata mimi kesho nikienda hiyo njia nitakuwa shujaa. Thank you, Mr. Speaker. I love you so much.